Moja kwa moja kutoka Kaniki Online TV, jina langu ni Awadh Omary Kaniki. Karibu kwenye matangazo ya Breaking News, ambapo muda huu tunavyozungumza ni moto mkali umezuka leo Januari 30, 2025 katika jengo la TRA lililopo eneo la Mumumba, Kariakoo, Dar es Salaam. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana mpaka sasa, lakini Kaniki Online TV bado tunazidi kukuletea habari hii kuhusiana na huu moto. Endelea kutufuatilia, endelea pia kushikilia Kaniki Online TV kwa taarifa zenye ukweli na uhakika mpaka pale taarifa itakapotolewa rasmi tutakuletea hapa. Asante.
Tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 ndio ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa ZIMAMOTO, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kupata. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena baadaye. Nawashukuru sana.
Labda kamishna, kwenye floor ya 5 palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani na shughuli gani?
Kwanza, rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya 5, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya 5, ulikuwa unakaa floor nyingine. Tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 ndio ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa ZIMAMOTO, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kupata. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena baadaye. Nawashukuru sana.
Labda kamishna, kwenye floor ya 5 palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani na shughuli gani?
Kwanza, rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya 5, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya 5, ulikuwa unakaa floor nyingine. Tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 ndio ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa ZIMAMOTO, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kupata. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena baadaye.
Nawashukuru.
Labda kamishna, kwenye floor ya tano palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani na shughuli gani?
Kwanza, rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya tano, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya tano, ulikuwa unakaa floor nyingine. Tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara hatujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya tano na ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa ZIMAMOTO, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kufanya. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena baadaye. Nawashukuru
Labda kamishna, kwenye floor ya tano palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani na shughuli gani?
sana. Kwanza, rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya tano, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya tano, ulikuwa unakaa floor nyingine. Tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara hatujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya tano na ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa ZIMAMOTO, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kufanya. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena baadaye. Nawashukuru
Labda kamishna, kwenye floor ya tano palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani na shughuli gani?
sana. Kwanza, rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya tano, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya tano, ulikuwa unakaa floor nyingine.